Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, na pili napenda sana kushukuru management yangu kwa kuiandaa hii fight, kwa sababu nilikuwa nahitaji sana fight zote ambazo zote nilizopoteza nje ya nchi ziwe zinachezeka hapa hapa Tanzania, kwa sababu nyingi napoteza nikiwa nadhulumiwa. Sasa vizuri, sasa management ilivyoona Watanzania nao wanahitaji kupata ladha, lazima wamlete huyu Mnamibia Emmanuel Naidjala. Ni bondia mzuri, ni bondia ambaye alinipa upinzani. Sema sio kama alikuwa na uwezo wa kushinda, alikuwa na uwezo wa kushinda mimi. Sema kwa sababu nje ya nchi ni lazima uiandae knockout, uende nayo ndio uweze kupata matokeo kiurahisi, lakini mkitaka ile kubadilishana punch kushinda na kuwa ni kitu kikubwa sana, ni kushinda na kuwa changamoto. Kwa hiyo sasa naambia Watanzania kwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 kuna vitu vingi nimeviandaa. Narudia tu kusema tu kwamba kichwa cha Emmanuel Naidjala nitakitungika ndani, itakuwa kama TV huwa nitakuwa nakiangalia, kwa sababu ya kuweka ukumbusho kwa ajili yaliyopita nyuma. Kwenye kujipanga nimejipanga vizuri na nawahakikishia Watanzania huu mwaka 2024 kuna vitu vikubwa ambavyo nimeviandaa. Unajua, najua Watanzania wanapenda boxing, lakini wanapenda ni kitu kizuri. Kwa hiyo sasa na mimi najua kabisa Watanzania wanapenda vitu gani. Kwa hiyo nipo tayari kwa kuandaa vitu vizuri ambapo wakiniona mimi kwenye ringi wajue kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo Kimekamilika.
Kila kitu.
Yaani wasitake kuniona tu kwenye ringi lakini nikiwa sina vitu. Ni lazima wasubiri wawe wavumilivu. Wakiniona kwenye ringi ujue mimi tayari kila kitu nimekamilisha. Kuna akili, kuna burudani, kuna spidi, vyote utavipata siku hiyo. Kitu ambacho kwanza nimefurahi kusikia hivyo, bondia mkubwa kama Hassan Mwakinyo kukubali mimi Nasibu Ramadhani nikawe mchambuzi wa pambano lake. Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa na ni bondia mzuri na ni bondia anayejua ngumi. Kwa hiyo bondia anayejua ngumi ni rahisi kujua wale wenzake wanaojua ngumi wenzie. Kwa hiyo Mwakinyo ameona kabisa Nasibu anajua ngumi na anazielewa, anaweza kunichambua mimi, ndio maana akataka mimi niwe mmoja wa wachambuzi kama akikosekana watu wote ambao aliowahitaji wakikosekana, akasema Nasibu awepo kama basi nashukuru mimi nitakuwepo kama ikihitajika niwepo.
Tena.
Niwaambie tu Mwakinyo ni mshikaji, lakini sina ushikaji wa kivile wa kuweza kukaa na kupiga story. Ni mara nyingi sana huwaga mimi ndo nampigia simu nikiwa nina shida, kama yeye najua hili swala naweza kulitatua. Kwa hiyo nampigia simu na anashukuru Mwenyezi Mungu, akipokea simu yangu anaiheshimu kama kaona nini vile, na anapokea na anaongea vizuri, na kuna vitu vingi, vingi waga sometime ananishauri. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe nafurahi kwa sababu akiona tu simu yangu tu anaiheshimu. Kitu ambacho anawaambia Hasani, nadhani kashamaliza kila kitu, kashajiandaa vya kutosha, ni kitu ambacho cha kwenda kukifanyia marudio tu pale. Mazoezi kashafanya. Ni vitu ambavyo kuvihamisha vya kwenye mazoezi kupeleka kwenye ringi na kuhakikishia watu kama yeye ni Mwakinyo.